Pumzika kwa amani, mtetezi wa wanyonge, mpenda watu, mpigania haki, mzalendo. Watanzania hawaamini kama umelala. Nenda salama baba, vita umevimaliza. Karibu sana Uhondo Online TV ili uweze kupata habari mbalimbali. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni UhondoTV.
Unaitwa nani?
Rehema Mikdadi Ngenje.
Mungu akujalie sana. Uko darasa la ngapi?
La nne.
La 4. Ninatoa milioni 5 lakini 100,000 ubaki nayo wewe. Sawa mwanangu?
Ndiyo.
Njoo ipokee kabisa wewe hapa mwanangu hapa. Mpandishe huyu mtoto. Siku moja uwe waziri au uwe rais. Sawa mwanangu? Haya, na mwalimu wako yuko hapo, si ndio?
Na jukumu letu ni moja tu, kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea sehemu mbalimbali. Timu nzima ya UhondoTV ipo karibu na wewe mtazamaji wa Uhondo Online TV. Tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2021, taifa lilipata pigo kwa kuondokewa na mpendwa wetu aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Taifa lilikumbwa na simanzi, majonzi na vilio. Wengi hawakuamini kama jemedari ametutoka. Lakini uhalisia ni kwamba jemedari hayati Dr. John Pombe Magufuli ametutoka. Aliyekuwa waziri wa maliasili na utalii Dr. Hamis Kigwangalla, ambaye ni mbunge wa Nzega Vijijini, amekuwa akitoa maandiko mbalimbali kupitia ukurasa wake wa Instagram, na andiko hilo hupewa jina la nje ya boksi. Ametujuza nini leo? Leo ametusogezea nini? Endelea kufuatilia Uhondo Online TV ili uweze kujua. Aliyekuwa waziri wa maliasili na utalii Dr. Hamis Kigwangalla, ambaye ni mbunge wa Nzega Vijijini, ana jambo gani? Ni hii hapa. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambako huko ndiko huchapisha andiko hilo la nje ya boksi, ameposti picha akiwa na saini katika kitabu cha waombolezaji na kuandika ujumbe uliosomeka hivi. Akaanza part 1. Magufuli niliyemjua, Tanzania yangu na mapambano. Kigwangalla, huyu X anakusaidia kazi kweli? Huyu Y naye anakusaidia? Mbona kuna taarifa zake ziko hivi na hivi na vile. Ni aina ya simu nilizowahi kupokea mara kadhaa katika maisha yangu ya uwaziri. Simu hizi zilitoka kwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, rais wa tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Simu hii ni ya mwisho kupigiwa juu ya namna tulivyokuwa tukifanya kazi wizarani. Alinipigia mwezi wa 4 mwaka 2020 majira ya saa 10 za alfajiri. Mheshimiwa Dr. Magufuli alipenda kupiga simu moja upokee, akirudia ya pili upokee, kuwa mnyenyekevu sana na omba msamaha mapema ashushe hasira zake. Akigundua unanyenyekea basi hujishusha zaidi yako mpaka utaona aibu wewe sasa. Mbali na Rais Magufuli wanayemzungumzia watu wengi kuwa alikuwa mkali, havumilii upuzi na mambo mengine ya namna hiyo, mimi napenda pia kuueleza upande wake wa upole, huruma na unyenyekevu wa kupitiliza. Baada ya maswali juu ya mwenendo wa baadhi ya wasaidizi wangu wa kazi na mimi kuwakingia kifua, akanimwagia madhambi yao na akanipa maelekezo kadhaa, na mwisho akanionya nisiwaonee huruma, niwaondoe kazini. Niwaondoe kazini, na kama wako chini ya mamlaka yake basi nisisite kumpelekea yeye, atashughulika nao. Siku moja nikiwa katika vikao vyangu visivyo rasmi maeneo ya Southern Sun, hoteli mojawapo katikati ya jiji la Dar es Salaam, majira ya saa 5 hivi usiku, na rafiki zangu wakanipigia simu. Hii ilikuwa kama wiki mbili toka nimeteuliwa kuwa waziri wa maliasili na utalii. Akaniambia, hapo ulipo sio salama, unatafutwa wewe. Kuna mtu anakujia hapo sasa hivi, atakupa maelekezo yangu umsikilize. Kweli ghafla nikapigiwa simu nikaambiwa ondoka hapo, nenda nyumbani. Nilishtuka na kuogopa sana, nikasema nini tena hiki?
Njiani nikasimamishwa nikapewa ulinzi mpaka nyumbani. Kesho yake nilikuwa nasafiri kwenda nyumbani Nzega. Kufika tu nikakuta mlinzi wangu alishafika toka siku hiyo, nikawa naye. Baadaye alikuja kuniita na kuniambia wanaopanga njama dhidi yangu, na akaniambia serikali inashughulika nao, niondoe shaka. Huyu ni Dr. Magufuli alionyesha kujali watu wake. Ameandika hivi Hamis Kigwangalla ambaye alikuwa waziri wa maliasili na utalii. Hivi sasa ni mbunge wa Nzega vijijini, na maandiko haya ambayo huandika hupewa jina la nje ya boksi. Sehemu ya pili ya andiko la Hamis Kigwangalla, ambapo maandiko hayo hupewa jina la nje ya box, leo hii ameweza kumzungumzia hayati Dr. John Pombe Magufuli ambaye alikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sehemu ya pili anasema hivi: Magufuli niliyemjua, na hivyo kila mara na alinifuatilia kila hatua mpaka baadaye kabisa alipoona tishio dhidi ya maisha yangu limeondoka. Akasisitiza, piga kazi zaidi, wanyooshe. Hii ni nchi yenu nyie vijana, mnapaswa kuipigania. Akasema mimi nimepona majaribio kadhaa ya kuondoa maisha yangu mpaka nilitaka kuacha kazi ya uwaziri. Lakini niliposisitizwa na mzee Mkapa kuendelea mbele na nikakubali, sikuogopa wala kubadili msimamo wangu, wewe songa mbele. Alinitia moyo sana kupambana na ujangili, kuimarisha ulinzi wa maeneo yaliyohifadhiwa, kubadili mfumo wa utendaji kazi wizarani, kukuza utalii na mengineyo. Alipenda kuona wewe kama waziri unafanya kazi yako kwa weledi na ubunifu wa hali ya juu. Alipenda kuona unakimbiza mambo na hausubiri ya kusaidie ama kufundishe la kufanya. Rais Magufuli alikuwa ni mtu anayetaka kuona matokeo haraka. Alipenda kuona mawaziri wake wanachukua hatua bila kuchelewa. Alipenda kufanya kazi na watu waaminifu wasio wala rushwa. Tulipoanzisha mfumo wa kielektroniki wa kukusanya mapato MNRT Portal, na yeye akajua. Alipiga simu kunipongeza, akasema najua kuna watu wako hapo wizarani hawataki mfumo huu uanze kutumika kwenye hifadhi zao, waelekeze waanze mara moja, atakayebisha niambie nimtoe. Rais Magufuli alipenda kuona ukiwa waziri wake basi unakusanya mapato zaidi kila siku. Aliamini katika kukusanya mapato kwanza, na pili kubana matumizi na kutumia pesa zilizokusanywa kwenye miradi ya kimkakati, na kama mmepewa pesa kwa kazi fulani basi mzitumie vizuri. Alipenda kuziba mianya yote ya matumizi mabaya ya fedha za umma. Alitamani pesa ya serikali ilete thamani halisi kwenye maisha ya watu wake. Rais Magufuli alikuwa mwanafunzi mzuri wa sera na siasa za Mwalimu Julius Nyerere, hususan ile ya ujamaa na kujitegemea. Wengine walijaribu kufananisha. Rais Magufuli alitamani kuona nchi inabaki salama, ijitosheleze. Alitamani tujitegemee. Zama za Nyerere ni tofauti na zama za Magufuli, hivyo mfananisho si rahisi kuuweka. Na binafsi siupendi tu, sababu ni mfukunyuku usio na uhalisia wala tija. Magufuli alikuwa na kipaji cha kuona vipaji, itaendelea, ameandika aliyekuwa waziri wa maliasili na utalii Dr. Hamis Kigwangalla, ambaye ni mbunge wa Nzega vijijini. Nitaendelea kukujuza kila linaloendelea. Endelea kusalia Uhondo Online TV, usiache kusubscribe, like, comment na kushare.
Namwombea kila la heri, mbele yake nyuma yetu. Sina mengi ya kuongea, ninaumia sana, ninaumia mno mno, umia sana, ninaumia mno mno. Tumempoteza jemedali mkubwa, sidhani kama tutakuja kumpata kama.
Pumzika kwa amani, mtetezi wa wanyonge, mpenda watu, mpigania haki, mzalendo. Watanzania hawaamini kama umelala. Nenda salama baba, vita umevimaliza.